Nilichomwomba mbunge wa jimbo la Geita aweze kusaidia kutuletea umeme, ndio itaweza kusaidia kutatua matatizo yetu kiujumla, na pia aje atutengenezee fanicha zetu zilizoharibika.
Kwa jina naitwa Mwalimu Faustin Kuya. Naomba tu serikali ya watufanyie wepesi tupate nishati ya umeme ambayo ni ya uhakika. Mipango ipo, lakini naomba kidogo ifanyeje, iende kwa haraka zaidi ili tupate umeme ili shughuli zingine zote ambazo zipo shuleni hapa zitaenda kwenda kwa upesi zaidi.
Kuta mwanga wa jua unakuwa ni hafifu, hata kwa ajili ya kusoma. Mtoto anapohitaji kusoma usiku anapata changamoto kwa ajili anakutana na giza, anashindwa kujisomea vizuri.
Kuna watu wanazunguka mitaani, wanaenda wanachukua, wanajaza fomu, wanalipia 190,000, wanafunga wiring. Kwa naomba nieleweshwe kuhusu ufungaji huu wa wiring.
Kuna kaya ambazo zinahitaji nyingi, lakini nguzo zimekuja 40 tu. Ni lini sasa zitaenea kwa mwananchi?
Bunegezi ipo kwenye mradi wa REA 3 raundi ya pili ambapo umeme tayari upo. Wananchi naomba muendelee kusubiri ongezeko la nguzo 40. Kwa hiyo kazi inaendelea.
Yote. Lakini mimi ahadi yangu ni kufikisha umeme kwenye taasisi. Kwa hiyo kwenye taasisi zote umeme utafika. Yaani ukianza kuwaka kwenye kijiji, unaanza kuwaka kwenye taasisi. Kwa hiyo wiring ya nyumba haifanywi na TANESCO wala na REA, inafanywa na mwenye nyumba kupitia kwa mafundi waliosajiliwa. Za mpaka sasa hivi nguzo zinapita wapi wapi, hakuna aliyelipia, hakuna aliyepewa fomu, hakuna anayejua umeme unakuja lini. Sasa watu wanaanza kuhisi kwamba umeme unatolewa kwa ujanja ujanja. Kwa hiyo naomba hilo lifuatiliwe ili kusudi fomu, anayegawa fomu aje, utaratibu ujulikane.